It's very special, and hopefully it stimulates some of the kids maybe to want to play more tennis here, because I think there's a lot of potential for more tennis and in this country, and hopefully it creates some connections and we continue to support. Maybe we can help Tanzanian tennis.
Imebaki siku moja na tunaweza tukasema yamebaki masaa machache tu, kwa sababu kwa sasa ni saa 11 kasoro dakika 6, na siku ya kesho Desemba 5 mwaka 2023 historia inaenda kuandikwa ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Kwa mara ya kwanza mabingwa na magwiji wa mchezo wa tenisi duniani watakipiga katikati ya hifadhi hii bora kabisa barani Afrika.
Ni tukio dogo lakini linaloweza kuitangaza nchi kwa haraka na kwa kasi zaidi, kwa sababu kesho dunia yote ya michezo duniani itatufuatilia. Watanzania wanaopenda utalii watafuatilia waone kuna connection gani kati ya utalii na michezo. Kwa hiyo tumejifunza kwamba utalii tukiunganisha na sekta nyingine kama michezo, manufaa yake yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo hilo ni funzo kubwa kwetu, lakini TTB pia watazidi kuboresha bodi yetu ya utalii. Katika mikakati tunayoiandaa sasa hivi tunakwenda pia kuangalia mazao mengine ya utalii tunayaongezea vipi. Utalii isiishie tu kuwaona simba na kuwaona tembo, lakini Serengeti leo tunazungumzia tennis, huenda mwakani tukazungumzia utalii na basketball. Inawezekana kuna hata siku hapo likafanyika tamasha kubwa kama Super Bowl au Coachella kule Marekani likashushwa Serengeti.
And then we've got the lions, we're watching for the lions, we're hitting, and then where's the lion?
Buffaloes.
Okay, okay. So it was a little difficult, but no problem. I loved it. The best tennis experience of my life, maybe.
Michezo ni sehemu ya shughuli inayomfanya inayotoa chachu ya hiyo destination. Kwa hiyo sisi kama TTB tumejipanga na tunategemea sio tu tennis kama ambavyo ilivyo hapa, tunataka kwenda kwenye soka, tunataka kwenda kwenye football kule Marekani, tunataka kwenda kwenye migofu na michezo yote ambayo ni maarufu duniani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.